Assalamu alaykum wabarakatuh. Bado nikiwa katika, niko mpakani bado huku. Niko mpakani pia nafanya utaratibu namna gani naweza nikaingia huko. Ndio maana niko, lakini niko mpakani huku Isibania huku. Niko mpakani Kenya na Tanzania. Bado nikiendelea kushughulikia watu na nikiendelea na masuala yangu ya tiba. Basi Wakenya mchangamkie hiyo fursa ili muweze kupata huduma nzuri kutoka kwa dokta wenu SHARiFU ambaye inazungukia baadhi ya mikoa na nchi nzima ya Tanzania na nchi ya Kenya kwa ujumla na karibu na nchi za Uganda zote nazungukia kwa ajili ambao Mwenyezi Mungu ananijalia elimu na uwezo ambao unapewa na kulingana na walimu wangu namna gani niweze kuzunguka sehemu mbalimbali niweze kusaidia watu ambao wana mashida mbalimbali. Ndio maana nazunguka kila sehemu na nikiwasaidia watu wengi wana matatizo, watu wengi wana maradhi na wameshindwa namna gani watajisaidia, namna gani wasaidiwe. Basi Mwenyezi Mungu ananijalia na anazunguka vizuri, nafika salama salimini. Na wale mlionisaidia kuniombea dua, basi Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi na mimi niko pamoja na nyie, ili muendelee kupata masomo mazuri na elimu nzuri. Basi wewe kama ni mgeni, endelea kusubscribe au endelea kushare na wengine uweze kupata faida hii ambayo Dr. SHARiFU anaitoa. Ni elimu nzuri na inasaidia watu mbalimbali. Watu wengi wamenishukuru sana, wamenipigia simu na kunipongeza. Nimewaelekeza dawa zimewasaidia, walikuwa na matatizo mbalimbali, wengine wanafurahi, wananirushia hata vocha, wanafurahi kwa njia ambayo nimewasaidia wengi na wameweza kujitibu na kupona na kuendelea vizuri. Hapo hata sijawashughulikia, lakini kulingana na elimu naitoa humu imesaidia watu wengi. Nimepokea simu nyingi wakinishukuru na wakinipongeza kwa elimu ambayo nimewasaidia, na Mwenyezi Mungu naomba aendelee kuwabariki na muendelee kufuatilia. We mjulishe rafiki yako, mjulishe ndugu yako, mjulishe rafiki yako aweze kupata naye huduma hii ili na yeye aweze kujisaidia katika matatizo yake. Mbele yetu hii ni mti mmoja ambao unaitwa kwa majina mbalimbali tofauti tofauti, lakini wengine katika maeneo mbalimbali unaitwa mara kiburi, mara una majina tofauti tofauti, na pia wewe unaweza ukauona au ukaujua, unaweza kuona kama ni maua maua, lakini ni mti mzuri sana katika masuala ya biashara. Huu mti ni mzuri sana wakati wa biashara kabisa, katika masuala ya biashara kuvuta wateja ni mti mzuri sana. Ukija na asali yako, ukaja na maziwa, ukaja na pesa za zamani, hata shilingi 100, 50, shilingi 10, senti 1, kama unazo zile zamani, wewe njoo umwage hapa chini. Nuia, njoo asubuhi kabla hujala chochote, hujala chakula chochote, hujanywa chai, hujafanya nini. Lakini ukiwa umeoga mwili wako ukiwa msafi, usije ukiwa na janaba au umelala na mwanamke unakuja kuchuma dawa. Hapana, utakuwa unaharibu dawa yako, haitakuwa na nguvu, haitafanya kazi. Utasema Dr. SHARiFU amekudanganya, kumbe wewe ndio hujafanya utaratibu unaotakiwa. Watu wengi wanaharibu dawa zao au wataalamu wengi bila kujua, bila kuwa na elimu. Dawa kama hizo unaenda kuzichuma ukiwa msafi, ukiwa huko safi, ukiwa uko vizuri na ukiwa na nia thamini na ukiwa na lengo zuri, unakuja katika mji huu, unauomba vizuri, unapiga hodi mara tatu, unasema jina lako na nia yako ya kuuchukua na kwa lengo lipi na kwa kazi gani unauchukua uende kukusaidia. Basi unaweza ukautumia katika masuala ya biashara, ukaja ukachuma vizuri, ukauanika vizuri, ukatwanga vizuri dawa yako hii, ukaendelea kuitumia kuchoma kidogo kidogo katika biashara yako, inavuta wateja vizuri sana, wateja watakuja. Pia dawa hii ina maajabu sana. Kama mtu amelishwa nyama ya kichawi, kuna maeneo mbalimbali katika eneo la Kenya, maeneo ya Kisumu, maeneo ya Mombasa, wanatumia ujanja ujanja mwingi kuingizia watu nyama za watu waliokufa au watu wafu. Wana ujanja, uchawi, wachawi wabaya sana, ni hatari sana. Nishazunguka sana, nishaona mambo mengi, wameumiza watu wengi kwa swala la ujanja ujanja huu. Mimi naujua sana ujanja wao. Sasa hii dawa ni hatari sana. Unaweza ukatumia mtu akalishwa nyama ya mtu aliyekufa au mfu, basi hiyo unaweza ukaichukua hii dawa yako kwa manuizi vizuri, ukafanya vizuri inavyotakiwa, na kile kitu ambacho amelishwa hata kama ni nyama gani miaka gani, lazima ataitema tu. Yani atatema, utashangaa nyama inatoka katika mdomoni wake. Huu ni maajabu ya mti, ni mti mzito, ni mti mzuri, una mambo mengi na masuala mengi. Mimi nimeona niwape kafaida kadogo haka katakusaidia ishara, na wewe endelee kuniombea dua na Mwenyezi Mungu aendelee kunijalia na kuniongezea maarifa, na pia niendelee kuonyesha miti, aina ya miti, kwa sababu kila kukicha lazima naonyeshwa miti, na mimi miti yangu siniulize natoa wapi, mimi naonyeshwa, nafundishwa na naweza kukufundisha na wewe kidogo ili ukusaidie. Mimi uone mimi nakufundisha bure na unapata faida hii, basi shukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru na uniombee dua ili Mwenyezi Mungu anipe miaka mingi niendelee kuwasaidia na niendelee kuelimisha mambo mbalimbali. Ukiwa na tatizo lolote linahusiana na mgonjwa wako, ana tatizo mbalimbali lolote lile, wewe wasiliana na mimi, nitakusaidia, nitakupa ushauri namna gani ya kufanya, namna gani ili mambo yako yaende vizuri. Usiogope, piga simu. Wakati mwingine.
Ukiona niko busy basi ujue ni busy, niko busy, sikatai kupokea simu ya mtu, mimi nasaidia watu mbalimbali. Basi Mwenyezi Mungu awabariki. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaweza ukanipata katika namba yangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890. Hizo ni namba zangu za WhatsApp, pia ni namba zangu za simu. Unaweza ukanipata himo au ukaingia Facebook ukaandika Dr. SHARiFU SHARiFU, pia ukapata tiba za asili ukajifunza masomo mengi. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.